Na another very sad news. Yaani kuna news ingine imetokea mbaya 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 zaidi. Kuna familia imeisha tu mara moja. Sijui bibi alitoka na watoto akakuja Nairobi, baada ya after 2 weeks wajakuwa wanapatikana. Mzee amewafuata akawapata kwa ile nyumba yao ya kitambo hapa Nairobi yenye walikuwa wanaishi ya kitajiri. Mama na msichana wamekufia pale ndani. Mzee naye akaamua kujinyonga, akajinyonga, akawrite a suicide note. After 6 days ndo majirani wamekuja wakaamushwa na harufu pale hivyo, wakakuja kupata haya, familia imejimaliza hivyo. A very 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 sad news ya familia moja ya Mr. anajiita Mr. Justus Mwambua Kanje. Justus Mwambua Kanje na bibi yake Tabitha Kadhi Mwanthe na Stacy Kiluti Mwambu. Hao watu wamekufa mara moja hivyo familia. Mara moja tu hivi wameisha. So inasemekana kwamba hii familia kuna msichana wao walikuwa wanaishi hapa town Nairobi. Kuna msichana wao alikufanga kansa. Miaka 2 imepita, alikuwa anaitwa Chelsea Kivinja Wambui. Walikuwa wanaishi Nairobi hapa Kenya. So huyu msichana alikufanga kansa. Wakati alikufa kansa, hii familia ilikuwa inategemea huyo msichana sana kwa mambo ya maisha, yani for survival. So ika happen ikakuwa ngumu kuishi wapi? Hapa town kwa estate yao, kwa sababu hakuna hustle wangefanya. Ikabidi warudi wapi? Warudi kwa kishagi, kwa shamba yao enye yule yao sasa ya ushago, kwa sababu ya town ni huyu msichana mwenye alikufa, alikuwa amewajengea na alikufa kwa kansa. So hii familia ikaenda under a very big depression and sorrow. Wakafanya nini? Wakarudi ushago. Wakarudi ushago kwao. So wakati wamekaa ushago, imefikia mahali mama na msichana wake wakaamua nini? We twende kwa hiyo nyumba yetu ya Nairobi, twende tukaekae huko at least for this holiday ya Christmas. So wakaondoka, wiki 2 zimepita. So wakati waliondoka wiki 2 zimepita, hii ni majirani yao wa nyumbani huko ushago wanaelezea. So wakaondoka wiki 2 imepita. Wakati wameondoka wiki 2 imepita, huyu mzee akaanza kuwatafuta kwa simu. Tangu tu wafike waliwaambia wamefika, lakini after hapo hawajaiongea. Unaona? Huyu mzee nani Justus hajaiongea tena familia yake. Wiki 2 imepita, akaamua hapana, wacha nifuate hao watu Nairobi nione kumeendaje. Wakati amefika akafungua nyumba, wallahi bilahi, kulingana na the note yenye ameandika na yani karatasi yenye ameandika, amepata maajabu. Alipata bibi yake na msichana wake waliuawa. Waliuawa jameni, waliuawa tena kinyama ndani ya nyumba yao. Unaona? So wakati alipata hivyo, mzee akashikwa na huzuni, akaangalia, ho, familia yangu yote imeenda, watoto sina, bibi sina, nimebaki mwenyewe. Huyu mzee akaamua kujitoa uhai. Huyu mzee akajinyonga kwa bafu na akaacha barua ameandika. So after 6 days ndio sasa majirani wameamushwa na kiharufu kwa estate, wakashindwa hii harufu inatoka wapi? Tuliona watu waliingia kwa hii boma, wenye hii boma, lakini hawajawahi toka. Hawajawahi toka. Na ule mtu alikuwa anachunga hii boma pia haonekani, ameenda wapi? Juu kuna kijana alikuwa ameachiwa hiyo boma, hakuwe kama caretaker, alikuwa anachunga na alikuwa na familia. So tangu hao wakuje waone huyo kijana, hawaoni hao wenye waliingia wakitoka, na kuna harufu inasumbua majirani, wakaamua kuvunja gate waingie. Kuingia wakapata enyewe ni mambo ya kuhuzunisha sana, maana mzee amejihang na bibi waliuawa wako pale. Ni kisa inahuzunisha, ni kisa inasikitisha sana, ni kisa ambayo watu wamebaki kujiuliza, is it possible wale macaretaker ndo yule caretaker ndo alimaliza au huyu mzee na bibi yake ndo wabaki na bibi na huyu mtoto ndo wabaki na mali ama nini? Ama huenda alikuwa amefuata tena huyu mzee ushago ammalize, juu ijulikani haswa ni nini imesababisha, kwa sababu ni kuuawa, wameuawa na hawa macaretaker, huyu caretaker hapatikani. Hapatikani. Hii ni huzuni sana guys. Kwani nini inaendelea kutendeka? Nini inafanyika hii Kenya yetu? Anyway guys, thank you so much manze for watching. Make sure hapo hivyo umesubscribe, kama hujasubscribe piga like yako pale hivyo na ucomment. Unajua umuhimu wa kusubscribe kwa channel ni nini? Ni ili mtu akiweka any update news mpya mpya, wewe unapata hapo hivyo, unapata podcast mpya ikiwa mbichi mbichi, unaipata pale hivyo ikiwa moto moto. So make sure umesubscribe na umefinya kale ka bell na umepiga like na umeweka maoni yako kwa comment section, useme unafikiria aje.